Umri wa miaka 15 na alikuwa mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya kitaifa ya wavulana ya Kamusinga iliyoko kaunti ya Bungoma kufariki katika mazingira tatanishi. Kulingana na ripoti ya awali kutoka usimamizi wa shule hiyo, inadaiwa mwanafunzi huyo kwa jina John Mark alijitoa uhai kwa kujirusha kwenye shimo la taka lililo mkabala na vyoo vya shule hiyo. Aidha, wazazi wa marehemu wamepinga ripoti hiyo kwa kile wanachosema haielezeki taarifa kamili kuhusu kifo cha mwana wao, wakitaka uchunguzi kufanywa zaidi ili wapate haki. Kwa sasa maafisa wa DCI kutoka kituo cha polisi cha Bungoma Kusini wanachunguza kisa hicho, huku mkuu wa idara ya elimu kaunti ya Bungoma Pius Ngoma akiwataka wazazi na marehemu wa shule ya jumla kuwa watulivu.
Kimilili Sub-County Hospital, where the first aid was done and was later referred to Life Care Hospital in Bungoma, where the boy succumbed.
The story was that the boy dipped himself in the septic. Yes, I didn't still accept. So we said we are going to the scene, that is by the directive of the DCI. We all went together and we were there. When we reached there, what we saw was terrible.
As we look at the issues which are surrounding this, the school is not really coming out clearly. And now that when we went to the DCI, we got a first version of the story, and the students popped up, as my sister mentioned, and there's another version of the story. So we are asking ourselves, how do we have two versions of story in one school?
My brother was a very good person. He was a very good person, and the moments I had with him were so nice. I would just love to say that I'm very disappointed in the education system.
Makiwa kwa kijana huyo. Tusonge mbele, polisi eneo la Sotik wamemtia